Kwanza mabingwa, ile ndo la kwanza, kabla hatujaongelea kuhusu slip ya jana. Jana kulikuwa kuna bonge moja la surprise, mbabe wao, kiboko yao, mzee wa kuwabutua, piga sana hawa watoto akina Atletico, kina Madrid, kina Arsenal, piga sana. Alikuwa bado hajakutana na mshikaji hapa. Tuongelee kuhusu slip ya jana. Slip ya jana nilikuja niliwapa option, niliwapa prediction ya game ile, game nzima ile ya jana ya finali, niliwapa prediction. Prediction ya kwanza nilisema yellow card, yellow card, yellow card ziwe tatu. Prediction ya pili, actually prediction ya kwanza yellow card ziwe tatu. I think hiyo ilitoa ndani ya kipindi cha kwanza tu, watu walikuwa washafunga mahesabu. Prediction ya pili nilisema kona ziwe yani over 7.5, so actually kona ziwe 8. Game iliisha, kona zilikuwa ngapi? Zilikuwa 8. So option ya pili pia ilitoa. Option ya tatu niliwaambia ni lazima kuwe na magoli matatu. Actually nadhani mahesabu yalifungwa kipindi cha kwanza. Mahesabu ya option mbili, yani yellow card na magoli, yalifungwa kipindi cha kwanza. So ilibaki kona kama 6 7 hivi, kwa sababu first half kona ilikuwepo moja tu. Baada ya pale option ilikuwa slip ilikuwepo imeshaisha. So kilichokuwa kimefuata, nilikuja niliwaambia mimi nimeweka PSG win direct win, PSG win direct. Ilikuwa na odds 1.5, 1.7 m. Msitake kuniambia nyie na nyie mliweka PSG mkaweka na zile over. Prediction yangu mimi iliishia pale pale kwenye magoli. Ukiangalia hiyo clip hiyo, nilitoa prediction ya kawaida, alafu hiyo nyingine niliitenganisha kabisa. So normal option haikuwa wewe uweke PSG. Normal option ilikuwa tu ni uweke magoli matatu, uweke hizo.